Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa dunya ba'd. Ndugu Islam, unavyotuona hivi, mimi kama chairman wa Dubai Da'wa Group na Al-Akh Abu Lukman ambao ni spokesman wa da'wa na ni secretary, tunatoka darsa, kila mmoja kutoka kwa darsa msikiti mbalimbali kwa sababu ya ratiba za Ramadhani. Na alhamdulillah bado mjengo wetu unaendelea, japo kuna changamoto kubwa ambazo zimetupata. Hivi unaona, alhamdulillah, hizi ni chuma ambazo zimeweza kusukwa leo, ambapo naweza nikakwambia jana tulichimba base ikiwa tuko na chuma tatu peke yake na hatuna pesa ya kusuka hizo chuma, lakini kwa sababu ule ujasiri wetu wa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu kazi hii ni yake na ataifanya, alhamdulillah, kumekucha asubuhi tumeweka mafundi wa chuma wakati hizo tatu tukatoka, ikiwa tunatafuta wahisani ambao watasaidia harakati hii waweze kuwekeza mali yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikawa mtihani kidogo, mpaka ikabidi zile simiti zetu 50 ambazo ilikuwa tumezipewa tuweze kuzibadilisha simiti kwa chuma, ili ikiwezekana tuweze kuziba hizi bezi zisiharibike kwa mvua inayokuja, kuhakikisha kwamba jengo letu linafanyaje, linasimama. Uislamu, hii kazi ni yetu na ni kazi ambayo tunaifanya kwa ajili ya Allah. Huu ni msingi wa kila Muislamu. Yatakana kila Muislamu aangalie jicho lake liwe hapa, ajue kwamba ni kazi gani inaendelea na kuna tatizo aina gani. Hivi sahihi, alhamdulillah, chuma zimesukwa, kesho asubuhi kuweze kukorogewa, lakini kwa sababu simiti sasa itakuwa zimebakia 20 peke yake, na nilikuwa tuna simiti 70, lakini itakuwa zimebaki 20 peke yake, ikorogewe kuanza setting. Baada hapo hakuna chingine chochote. Ni haki yako wewe Muislamu unaiona klipu hii, unaona au harakati zinavyoendelea, uangalie mfuko wako, utoe kwa ajili ya Allah, hizi harakati zisimame, ili wale wageni katika Uislamu waweze kuanza masomo yao rasmi, ili maktaba ianze, watu waendelee na research, ili ofisi ya dawa iwe iko tayari. Na kuna mengi ambao labda al-akh ataweza kuelezea insha Allah, lakini ujumbe mchache ambao ninautoa mimi kama chairman, muelewe taswira ya hapa. Spokesman atamalizia insha Allah. Jazakumullahu khair. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Aya imeanza qul i'malu, mwisho kamaliza bima kuntum ta'malun. Kwa hiyo hapa duniani tumekuja kufanya kazi, ni shamba hapa tunalima, mavuno yake tutapata akhira. Ndugu zangu katika imani, hii kazi ambayo tunaifanya ni kazi ya dini, na chairman mwanzo ameanza kusema wazi kwamba hivi sasa hivi mnaona tulivyovaa, msione kwamba labda tumekuja na tuko kazini na bado tumevaa hivi. Hivi sasa hivi tunatoka darsa. Mimi hivi sasa hivi ninatoka Magongo Changamwe kwa ajili ya darsa. Chairman mnaimuona sasa hivi anatoka Kiembeni kwa sababu ya darsa adhuhuri, na sasa hivi mimi naondoka tena na darsa, na yeye kuna sehemu labda atakuwa anaelekea darsa. Hii yote ni kwa sababu ya kufikisha neno la Allah, watu wasome dini. Tuna ndugu zetu ambao bado si Waislamu, wanataka wajue haki. Kuna ndugu zetu ambao wamesilimu, wana haki yao, wanataka wajue dini yao. Tunaomba mchangie tafadhali. Una 100, una 200, una 300, una 400, una 500, una 1000. Na pia kama unaweza kuja hapa site, ndugu zangu, sehemu ni maarufu. Unakuja mpaka maeneo ya Kisauni, unakuja mpaka Mtopanga, unafika opposite na posta, unafika katika rehab ya Mewa, unakuja nyuma ya rehab ya Mewa, unafika hapo sawa, utatukuta sisi au hutotukuta, lakini vifaa utavikuta na ujenzi utakuta ukiwa unaendelea. Tunaomba ushirikiane na sisi kwa namba za akaunti ambazo zitakuwa zinapostiwa. Changia kwa kadiri ya uwezo wako ambao uko nao, na Allah subhanahu wa ta'ala atakubariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.